Maneno ya waja tena kwenye kesi ya Gigy. Adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie. Sio kweli, sio kweli. Kwenye kesi ya Gigy, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Hivi watu wote ni kweli mnaona yeye mwenye kosa ni nini? Ni Mange tu? Ni kweli jamii nzima mnaona mwenye kosa ni Mange tu? Sasa ngojeni, tusipoambiana ukweli, tusipoambia wadogo zetu ukweli, tusipoambia ndugu zetu ukweli, watoto wa kike wataendelea kudhalilika, kudhalilika tena, kwa sababu wanajua aibu zao zikitoka, Watanzania mtasimama kidete kuwatetea. Ukweli ni kwamba kwenye hii kesi ya Gigy, mkosaji wa kwanza ni Gigy mwenyewe. Kosa la Mange ni kuposti tu, lakini ukweli ni kwamba madam video ilisharekodiwa, hata kama Mange asingeposti ile video, ipo siku ingevuja tu, kwa sababu anayerekodi lengo lake ni kuvujisha. Hata kama Mange asingeposti, madam ilisharekodiwa, ipo siku ile video ingevuja tu. Mimi naomba niongee na ndugu yangu we Gift Gigy Money, mimi hunijui na mimi sikujui, lakini nataka nikwambie tu kweli, hao wanayemlaumu Mange Kimambi, wanaonekana Mange ana makosa kutokana na kuposti video za watu kila siku kuwadhalilisha, lakini nataka nikwambie kwenye kesi hii wewe ndio wa kwanza, wewe ndio mkosaji namba moja. Ndugu yangu, kwenye ile video unaonekana kabisa ulikuwa ukitumia vilevi pale ulipo, na unaonekana ulikuwa umelewa, na inawezekana ulilewa kupita kiasi, na katika kulewa maamuzi mengi yanakuwaga sio sahihi. Ndio maana hata aliyekurekodi aliweza kukurekodi, na watu walioangalia ile video wanaweza wakahisi ulirekodiwa kwa hiari yako, kwa sababu ulikuwa unaonekana ukiangalia ile kamera, ulikuwa una face ile kamera vizuri, kwa sababu ulikuwa upo katika hali ya umelewa, umetumia vilevi, sijui ni vilevi gani, lakini unaonekana ulikuwa haupo katika akili yako timamu. Hilo jambo la kwanza. Hata mazungumzo ambayo yanaonekana kwenye ile video ni kwamba ulienda katika yale mahusiano kwa lengo maalum. Niko hapa tu kukuambia, wanayekuambia Mange amekosea, wewe ndio umekosea zaidi, kwa sababu kama unataka maisha ya ustaa ilhali huwezi kuafford hayo mambo, utadhalilika sana mdogo wangu. Kudhalilika, utadhalilika sana pale unaonekana ukiwa una bageni kuhitaji pesa, na hata video zako za mwanzo baada ya kutrend ulikuwa unaonekana uko comfortable, mimi si jeusi, mimi si kuna mtu anayejigawa bure, si kuna mtu si hivi hivi. Ina maana ni kitu ambacho ulikuwa unakijua. Sema sasa hivi kwa sababu umeliona tofauti na ulivyokuwa unategemea, uko hapa kama vile kujilizaliza. Mimi niko hapa tu kukuambia ndugu yako, mimi TikToker wako nakwambia hivi, katika ile video wewe ndio mkosaji namba moja. Wewe ndio mkosaji. Sasa hivi unasema kwamba wewe uko kwa ajili ya mtoto wako, haumwazi mtoto. Ungekuwa unajua kama wewe una mtoto, ungekuwa unajua kama wewe una mtoto, huwezi ukatumia vilevi mpaka ufanyiwe tukio kama lile. Huwezi ukatumiwa kilevi mpaka ufanyiwe tukio kama lile. Ungekuwa unajua kama wewe una mtoto, kuna baadhi ya vitu ungepunguza. Sasa ungeishi kama mama mwenye mtoto. Mama mwenye mtoto anatafuta riziki yake kwa kuangalia, mwanangu siku akija kuona hili, mwanangu siku akija kuona hili, mwanangu, kila kitu anaishi kwa tahadhari. Hata baada ya video hii kuvuja, hata baada ya video hii kuvuja, ulikuwa una uwezo wa kumfuata Mange na kumwambia Mange, mimi nina mtoto, Mange, mimi nina mtoto, nimefanya makosa mdogo wako, naomba hiyo video vuta, hata kabla haijasambaa kwa kupitiliza. Kwa hiyo niko hapa tu kukwambia, Mange kosa lake ni kuposti, lakini kosa lako wewe ni kutaka maisha ya kuishi Masaki, maisha uonekane unakula bata, maisha yanakutaka maisha makubwa, mpaka kufikia leo hii mdogo wangu umedhalilika. Kwa hiyo niko hapa kusema hivi, ile video hata asingeivujisha Mange, madam ilisharekodiwa ingevuja tu, haijalishi ni lini. Kuna video tuliona za wasanii wengi zimevuja na hajavujisha Mange, lakini madam zilisharekodiwa zimevuja. Ndugu yangu wanawake, tujiweke tahadhari, na ajaribu kusema hivi, usipojiheshimu binafsi, usipojiheshimu binafsi, wallahi hakuna hatakaye kuheshimu zaidi, watu watakuigizia. Na katika hili tupate funzo tu. Kwenye ile video anaonekana yule mwanaume na ana hiyo picha yule mwanaume inajulikana, lakini anayetaka kujinyonga ni nani? Ni mwanamke. Mimi niko hapa kuambia vita ya wanawake kutaka kuwa usawa na wanaume haitokuja kuwezekana. Ile video wameonekana uchi wanaume na mwanaume na mwanamke, lakini anayedhalilika zaidi ni mwanamke. Sijui kama mmeelewa. Kwa hiyo ndugu yangu, mwanamke utabaki kuwa mwanamke tu na mwanaume atabaki kuwa mwanaume tu. Haijalishi unajiita superwoman kwa kiwango gani. Mwanamke na mwanaume ni watu wawili tofauti, hata siku moja hamtokuja kuwa sawa. Jifunze kupitia hili. Wote wanaume, mwanaume na mwanamke wote wanaonekana wako uchi, lakini anaonekana kutia aibu zaidi ni nani?
Mwanamke. Kwa hiyo mwanamke utabaki kuwa mwanamke, tujiheshimu kama mwanamke ili wanaume nao waweze kukuheshimu. Mnayemlaumu Mange Kimambi, nasema Mange Kimambi yeye kosa lake ameposti, lakini Mange Kimambi huyu mwanamke angekuwa amejielewa tokea mwanzo, baada ya video kuvuja, huenda ingekuwa kwenye taswira nyingine, sio kama hivi ilivyo. Yeye ndio alilipampulisha, aliingia live, swali rekodi, naona na trend sana, mimi siweza ulitaka watu wafanye nini? Kwa hiyo ndugu yangu, kosa ukifanya, muungwana akivuliwa nguo huchutama.
Ethiopian lotion. Hebu kamera naomba mletee.
Pambe tu, pambe pambe pambe.
Anapaka Ethiopian lotion, mnamwona unakuwa na rangi keupe fulani hivi kina unjano jamani. Upo eh?
Hizi zote, hizi zote.
Anakuwa na lete na dogo na shiri yake. Hii jamani ya kwa binti Kigoma hii.
Ah, ndio white skin hii hapa.
Hii hapa ni ya kwa binti Kigoma. White skin ndio anayopaka. Anaitoa kwa binti Kigoma hii hapa ndio anapaka usoni, lakini lotion yake anayopaka mwilini ni hii hapa.
Hii hapa.
Hivi vitu vyote vipo. Ndugu yangu, hatuna vitu vya bei che, tangazo vya bei rahisi, hatuna vya kuunguza watu, hakuna.
No, hey. Ukitaka vya bei chini unaenda kupata, wanakutengenezea mafuta ya bunduki.
Huko hema sitima ni huko mizigo hapa ndo mwari unamwona hapa amepatikana kwa mambo hapa, ameweka mzigo wake si chini ya 150,000 kati ya hapa kupata hivi vitu.
Pambe.
Kwa hiyo wewe ukitaka rangi ya kitajiri kama hii, uwe na hela, uwe na mshiko.
Uwe na danga dada, danga.
Danga, hangaika danga.
Danga upendeze dada, hangaika, jitume mtoto wa kike.
Upo jamani. Kwa hiyo karibuni mje mpendeze dukani kwa Mama B. Mkitaka vitu vya usoni viko kwa bosi wa dokta za uso.
Dr. Rashid, I'm here man, wakala from India in Tanzania 6.
Kwa nini jamani tayari.
Tayari.